Mambo vipi? Naitwa Felix, ni mtangazaji wa Muro TV. Kama unafuatilia vipindi vyetu, unatupata kupitia YouTube channel yetu ya Muro TV. Unaingia upande wa YouTube unaandika MURO TV, unatupata moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Muro TV. Bana, leo tunaenda kufanya kipindi chetu cha kwanza kabisa cha mahojiano na watu ambao wanakuwa wamepitia maisha mengi ambayo yamewafunza, wakati mwingine wamepata mafanikio au wakati mwingine bado wanapitia kwenye changamoto hizo. Na leo tuko na mtu mmoja hapa, tutaenda kufanya mahojiano naye na jina lake maarufu anatumia J. Ni maarufu sana mitaa ya Butimba na Mkuyuni jijini Mwanza. Watu wa magereza, watu wa Butimba sekondari, watu wa Butimba chuoni, lakini watu pia wa Butimba sokoni pale Mkuyuni sokoni wanampata mtu huyu, au sio? Kwa hiyo tunaenda kupata moja mbili tatu kutoka kwake tujue kile ambacho yeye anakifanya. Bana, mambo vipi?
Ah, safi sana.
Uko vizuri?
Niko bomba kabisa.
Majina yako unaitwa nani? Majina yako halisi, alafu tatuambia jina lako maarufu ni lipi?
Jina langu maarufu ni naitwa Juma Yeye wa Butimba hapa. Wa zamani sana.
Ni wa zamani sana, au sio?
Sana.
Kwa hiyo jina lako ni Juma. Juma, jina lako ni Juma, kwa hiyo almaarufu wametumia J,
J Yeye.
au sio? Na nimesikia kama kuna jina linaitwa Amigos.
Na Amigo. Amigo inaeleweka sana.
Na Amigo limetokana na nini hasa zaidi?
Amigo limetokana na mnyo wangu unaoseti
Au sio? Hapo kichwani.
hapo kichwani hapo.
Bwana, kama unavyomsikia jamaa anaitwa pia Amigo almaarufu J pia. Amigo ni kwa sababu ya kichwa chake namna ambavyo wananyoa, na ukiangalia hapo kwenye video yetu unaweza ukamuona kichwani namna ambavyo ametengeneza kama ka kichwa fulani hivi, ka kofia fulani pale kichwani. Kwa hiyo ndio maana anaitwa Amigo. Bana, wewe ni maarufu sana kuuza karanga mitaa ya Butimba, Mkuyuni. Ni vipi yani ulianza hii kazi?
Nilianza muda mrefu, kwa hiyo utengenezaji wangu nimeshakuwa ni kampani nzuri sana yani, najua namna ya kuzitengeneza hizo karanga. Nikisha seti na zinaiva vizuri sana, nakauka, zinakuwa ni tamu sana hizo karanga. Kila mtu anazipenda.
Na yes, na nani alikufundisha biashara hii?
Hiyo biashara baada ya kuizoea, hakuna aliyonifundisha, nilijitahidi kidogo, nikawa navumbua vumbua mipango ya namna gani nikaushe karanga hiyo.
Si. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa ukaange karanga. Wewe labda kuna viungo vingine ambavyo unaweza ukaviona labda unaviweka kwenye karanga, maana inaonekana kama vile watu wanazipenda sana.
Hamna namna ya kuweka chumvi size. Ukiweka chumvi size kwa kweli afu ukaushe, itaonekana umeweka kitu fulani, kumbe sijaweka kitu chochote.
Okay. Na kwa siku unaweza ukauza kiasi gani cha karanga?
Naweza nikauza labda kilo 3 hivi kwa siku. Unaona.
Na wakati mwingine kuna changamoto yote ambayo unapitia wakati unauza biashara yako?
Ya biashara hiyo bwana, lazima changamoto ipo, maana mara niongeza mara nini. Ukizivaa kwa mfano nauzia kwa watoto wa shule, ukizivaa unaweza ukatokwa tena vile vile mle.
Kwa watoto wa shule wakati mwingine wanakuibia.
Yeah, sana wako macho sana, yani wao kutaka kuiba sana yani.
Kwa hiyo biashara yako kwa sehemu kubwa unauzia wanafunzi.
Wanafunzi, sehemu kubwa wanafunzi kwenye mabaa kidogo mle, wanatembeza tembeza hivyo.
Okay. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo wewe unazipitia. Labda vipi karanga kuharibika wakati unakaanga?
Kwa kweli inatokeaga, unaweza ukaunguza sana, ukilalala zinaungua, ama saa ingine zinakuwa zikuiva. Unaona,
Sasa kama hazijaiva labda au zimeungua unafanya nini?
huwa nikiziuza hivyo hivyo tu, wateja wameshazoea, wanajua kwamba ni zile atakula analalamika, lakini anakubali ya zile, maana ziko kasoro yake ni ndogo sana, inaendelea kuliwa tu.
Okay, bana, kama unavyomsikia mtaalamu wa kukaanga karanga almaarufu kama J au Amigos, mitaa ya Butimba pamoja na Mkuyuni. Butimba ukifika magereza ulizia tu J, fika shule ya sekondari Butimba, fika chuoni hapo uliza J.
Almaarufu huyu jamaa anafahamika sana na ni mtaalamu pia wa kuuza karanga, lakini ni wa muda mrefu sana mitaa hiyo na ndio makazi yake bana. Kama ulivyosikia na changamoto ambazo amekuwa akizipitia, lakini jambo lingine ambalo nataka nikafahamu ni kwamba malengo yake ni yapi ambayo ameyaweka, au inawezekana labda kukuza mtaji, au inawezekana labda anataka achana hiyo kazi, au anataka abadilishe biashara. Tutaenda kusikia anasemaje bana. Labda malengo yako ni yapi kwenye kuhusiana na biashara yako?
Hii biashara bado ninayo, sijawazawaza namna ya kubadilisha. Naendelea nayo polepole, nione baadaye, labda mbele huko naweza kabadilisha baada ya kupata mtaji mzuri.
Okay, kwa hiyo una mpango wa kubadilisha biashara yako.
Na mpango huo, lakini bado bado haijawa sawa ya.
Okay. Labda ningefahamu, labda swali la mwisho ni labda nikuulize, ningefahamu kwamba kuna wakati labda unatafuta eneo unakaa unafanya biashara zako, au we kazi yako tu ni kutembeza?
Mimi huwa ni kama machinga, natembeza kila kona, bichi, chuoni, sekondari ya Butimba, nazunguka magereza Bwaro kule.
Je, hakuna mazingira ambayo unazuiliwa kuingia?
Ah, hamna, hamna, hamna.
Kwa nini?
Maana mimi ni mtu ambaye sifanyi kazi tofauti na kuuza karanga.
Wewe sio mhalifu au umetengeneza soko la watu wengi wakubwa na wadogo?
Hamna, kwa wote tu.
Wewe yani ni mtu poa sana, na ndio maana wanakuruhusu kila sehemu, wanakuruhusu uuze.
Ah, sana.
Okay bana, nashukuru sana kwa mahojiano haya na karanga ambazo tunazungumzia hizi hapa, mimi mwenyewe nimenunua kama vipi, natakia nitupie kidogo mdomoni, au sio? Kitu yenyewe hii hapa mzee. Unajaribu kuonja kuona kwamba bana kitu imekaa sawa. Hii hapa nimenunua. Bana, nashukuru sana. Tukiwa moja kwa moja kupitia Muro TV tuko naye J maarufu kama Amigo. Bana, ingia YouTube utapata taarifa zetu za Muro TV, andika MURO TV, alafu endelea kushare kwa watu wengine waweze kupata story kibao. Asante, tutaendelea kuwaletea matangazo mengine ambayo yatakuwa yanatokea au matukio yale ambayo yatakuwa yanatokea ndani ya mitaa yetu. Lakini pia kumbuka tarehe 5 tunaenda kukutana na dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Baadaye tutakuwa na wataalamu mbalimbali kutoka timu zote mbili kufanya mahojiano nao, watuambie maandalizi yao, lakini na wao matarajio yao ni yapi, nani ataibuka kidedea. Asante sana, endelea kufuatilia Muro TV, big up sana.